Thomas Robert Mark aliyebuni mtambo wa kuzalisha umeme kwa kutumia takataka zinazotumia karatasi za foil za aluminium ambazo zimekuwa zikitumika kufungia vyakula mbalimbali ikiwemo chips. Mbunifu huyu kutoka Manyoni mkoani Singida ameleta ubunifu wake kwenye maonesho ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, huku akiwa na malengo ya kutengeneza mabetri ya magari na pikipiki yanayotumia foili za kufungia chips, mabetri ambayo anayataja kuwa itakuwa ni suluhu ya watu kuboost magari kwa kutumia betri za watu wengine, kwani punde betri linapoisha utaweza kuongeza foili na huna haja ya kuboost gari kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia kwenye mazingira ya kawaida. Hebu tizama ubunifu wake huu.
Kwa jina naitwa Thomas Robert Mark, ni mbunifu wa mtambo wa kudigest takataka za aluminium kuzalisha umeme. Hizi prototype tumeziandaa ni kwamba zinazalisha umeme, lakini kama ikitokea kwamba zikaishiwa umeme, kwa tunachokifanya tunafungua, tunachukua hizi takataka za aluminium ambazo zimekuwa zikitumika kufungia chips au sahani za take away za ambazo tunatumia kwenye masherehe, unachukua unafungua mtambo wako unarudisha, alafu sasa ule huu mtambo au betri unakuwa umerenew power yake, kwa hiyo inaanza kufanya kazi kwa power kubwa kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa mfano ukiangalia hii hapa nimeandaa seli moja ambayo inaweza ikatumika majumbani kama chanzo cha mwanga kuwashia taa. Ukiangalia hii seli nikiwasha hivi utaona hii taa itakuwa inawaka. Hii hapa ni prototype kabisa ambayo ni portable ambayo inaweza kutumika nyumbani majumbani kama kawaida, lakini ikitokea kwamba imeishiwa nguvu, unafungua, unachukua hizi takataka za aluminium hii, unakata kipande ambacho kinatosha, unaweka ndani, unaendelea na kutumia kama kawaida. Na ukija kwenye hii hapa nimeandaa ambayo ina voltage kubwa kidogo kwa ajili ya kuwasha taa kama hii hapa. Utaona kwamba niki switch hivi, utaona kwamba hii taa inakuwa inawaka. Lakini pia inaweza kutumia kwa matumizi mengine kama ya kuchaji simu. Utaona kwamba ukiconnect utaona kwamba nani hii charger ina respond, na kama hapa kuna nani, unaweza ukachukua simu ukaweka hapa na ukachaji kabisa simu yako kama kawaida bila shida yoyote ile. Kwa maana yake hapa inaweza kutumika kwa matumizi mbalimbali ya nyumbani, lakini hii hapa nimeiandaa maalum kwa ajili ya kuonesha ni kwa namna gani inaweza ikatumika kwa mbadala wa zile tochi ambazo zimekuwa zikitumika, ambapo watu wamekuwa wakinunua betri madukani wapi, lakini wanaweza wakatusaidia kusafisha mazingira kwa kuchukua hizi takataka za aluminium na kuweza kuzitumia kama chanzo cha nishati. Kwa hiyo faida yake ni kwamba itasaidia kusafisha mazingira kwa kupunguza takataka za aluminium, lakini pia ni kwamba inatupatia nishati ambayo tunaweza tukatumia nyumbani kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa mtu wa kawaida ili aweze kutumia, nikishatengeneza prototype kama hii hapa, mtu wa kawaida anahitaji hiki kifaa, then anahitaji hizi sasa aluminium foil. Mtu ni kama mtu yani anaweza toka akachukua zile ambazo anakutana nazo njiani wapi, anaweza akachukua zile pale akafungua na kuweka. Lakini kama mtu akiona kwamba labda zile zinakuwa contaminated, ni anaweza basi akachukua hata aluminium tu hata dukani, kwa sababu hata ile pale anaweza kaitumia muda mrefu nyumbani, anaweza kaitumia ile pale kama labda anasafiri au anaenda polini, sehemu ambapo anajua kwamba atakuwa anahitaji kuchaji simu, atakuwa anahitaji kuwasha taa, anaweza akaenda kufanya camping akiwa na aluminium zake za kutosha. Kwa hiyo ikitokea kwamba ameishiwa nishati, anachukua kifaa chake kama hiki hapa, anakata kipande cha aluminium anaweka. Kwa hiyo kwa mtu wa nyumbani anahitaji hiki kifaa na aluminium, basi ndivyo vitu anavyohitaji. Hiki kifaa tunatengeneza sisi, kwa hiyo tunakitengeneza kwa lengo la kuuza, kwa lengo la kuwauzia watumiaji wa nyumbani. Kwa hiyo sio kwamba mtumiaji kama ndiye atakayetengeneza, no, tunatengeneza sisi kwa lengo la kuwauzia watumiaji ya kwa bei nafuu kabisa. Hii hapa nimeandaa, hii hapa bei yake naweza nikauza 4,000. 4,000 tu basi, yani 4,000 naweza nikamuuzia mtu. Yeah. Na hii hapa ukishanunua ndo basi hamna kununua betri tena. Unakuwa tu unachukua hizi aluminium unaweka, unaendelea kutumia kama kawaida. Malengo ni kuweza kuvuna vile vyanzo vya nishati mbadala. Kwa sababu ukiangalia betri ambazo tunazitumia nyumbani zikishiwa chaji, tunahitaji kuzichaji kwa kutumia sola, tunahitaji kuzichaji kwa kutumia umeme wa gridi ya taifa. Lakini sasa hapa tutakuwa tunachaji sasa kwa kutumia hizi takataka, hizi plates. Kwa lengo la kwanza ni kupata umeme mbadala kwa gharama nafuu. Lakini lengo la pili ni kukwepa hizi takataka kuzagazagaa kwenye mazingira yetu, kwa sababu ni uchafu.
Unasababisha maradhi. Na ukiangalia makampuni ambayo yamekuwa yakifanya aluminium recycling yamekuwa yakikwepa kurecycle aluminium foils kwa sababu zinakuwa contaminated na food materials na mauchafu mengi. Kwa hiyo kutenganisha na uchafu inakuwa ni gharama kubwa. Wamekuwa wakibase kwenye aluminium ambazo ni kubwa kubwa kidogo. Kwa hiyo hizi foils matumizi yake yanakuja kuwa sehemu sahihi kwenye kuzalishia umeme, lakini kuwa recycled inakuwa ni changamoto kidogo, na makampuni mengi yamekuwa yakikwepa kufanya recycling ya aluminiums. Yeah. Kwa hiyo hii ndo sehemu maalum kwa ajili ya matumizi haya. Nikianza na hii hapa, maboresho yake tu ni ya kuchukua hizi, kwa sababu hizi nyaya mimi naziconnect na mkono hapa. Maana yake kwa ninachohitaji hii hapa nimechukua chupa la kawaida. Kwa ninachokihitaji ni kubadilisha shape hii, ambayo shape sasa zitakuwa zimeshikana moja kwa moja, nyaya zimekuwa soldered, zimeshikwa hapa na switch iwe kwenye kifaa hiki hiki, yani iwe ni torch moja kwa moja la kushikika hivi. Yani mtumiaji aweze kushika na kuswitch, basi aweze kushika na kuswitch. Alafu kazi nyingine ambayo atakuwa anaifanya ni kufungua basi. Kwa hiyo prototype ambayo itaenda sokoni sio kwamba itakuwa loose kama hivi. Kwa hiyo maana yake tunachokifanya ni kuweza kuziunganisha hizi nyaya moja kwa moja na taa inakuwa incorporated moja kwa moja hapa. Lakini tukija kwenye system kama hii hapa, hii hapa betri kubwa hii hapa, utaona kwamba hapa nimetumia mbao kwa ajili ya kushika hizi cell. Lakini lengo sio kutumia mbao. Lengo ni kwamba nipate kitu ambacho ni kama frame ambayo itakuwa na vyumba vingi. Then vile vyumba ndio nitatengenezea seli mle ndani. Ya, kwa maana yake kwanza nitakuwa nimepunguza uzito, umeona? Kwa maana yake nategemea baadaye nitumie plastiki badala ya nini? Badala ya hizi mbao. Kwa hiyo hii hapa inaweza kutumika kwa sababu maboresho yake ni madogo sana, hii hapa inakaribia mwishoni, lakini hii hapa maana yake mpaka kufanyikia fabrication ya plastic, kufanyia molding ya plastic ambayo itakuwa na vyumba vyumba, au vile vyumba viweze kutumika kwa nani kutengeneza hizi seli hizi. Malengo mengine kwa ajili ya kutengeneza hizi seli ni kwa lengo kwamba ziweze kutumika kwenye vitu kama pikipiki ambazo zinatumia umeme. Utaona kwamba watu ambao wanatumia hizi pikipiki za umeme, kitu ambacho kinawanyima raha sana ni umeme kuwahi kuisha. Alafu umeme ukishaisha anawaza kwamba kachaji nyumbani. Sasa unakuta mtu ametembea nusu saa umeme umeisha, lakini tukitengeneza hizi seli ambazo sasa utakuwa tunaweka hizi aluminium, manake mtu atakuwa ameunganisha kwenye pikipiki yake, alafu ana aluminium nyingine za akiba, anatembea. Ikitokea kwamba ile betri imeishiwa chaji, anasimama dakika 15, dakika 10, anafungua zile seli, anarudisha aluminium, anafunga, anaendelea na safari. Ya, ndio malengo mengine ya mbele. Kwa hiyo manake ni kuongeza hizi efficiency za nini za betri kwa kuongeza surface area na kuongeza number of cells. Basi. Okay, changamoto kubwa ambayo naipitia kwenye project kiujumla, project zote huwa ni vifaa. Ukiangalia vifaa vingi natumia vifaa vya kwenye mazingira. Nachukua vifaa vya kwenye mazingira, naanza kuvikatakata, naandaa vifaa vangu ambavyo mimi navitaka. Sasa nilikuwa natamani ningepata sehemu au vifaa ambavyo naweza nikafanya molding ya plastiki mimi mwenyewe, kwa sababu changamoto kubwa ni vifaa. Kwa hiyo nilikuwa nataka mazingira ambayo naweza nikaandaa vifaa vyangu kirahisi, then nikishaandaa vifaa vyangu navifanyia assembling ili niweze kutengeneza prototype zangu kirahisi, kwa sababu hizi project ninazofanya sifanyi kwa kutumia vifaa vya madukani kwamba nanunua vifaa vya madukani afu naunganisha. Hapana, ni vifaa ambavyo yani nachukua katika mazingira yangu najaribu kuvibadilisha kwa namna ambavyo naweza nikavitumia, afu naunganisha natengeneza kifaa kama hiki hapa. Okay, mimi naitwa Thomas Robert Mark, lakini hapa nimekuja ni mwalikwa. Nilisoma hapa, nilimaliza hapa, nilisoma udom Tiba, lakini nilishamaliza, nimemaliza mwaka 2019. Kwa hiyo nimekuja kwenye maonesho haya ya SNMS Day kama mwalikwa, nimekuja na project hii hapa. Okay. Kwa hii hapa project bado sijapata watu wa kucollaborate nao kabisa moja kwa moja, wala watu wa kunishika mkono, kwa sababu nilikuwa na project nyingi. Kuna project ambazo zimetangulia ambazo zenyewe ziko COSTECH, nilienda nazo Makisatu, ni tofauti na hii hapa nilienda nayo Makisatu. Kwa hiyo kwa project hii hapa bado nipo mimi kama mimi na supervisor wangu ambaye nimekuwa nikifanya naye muda mrefu. Yeah. Lakini kama nikipata watu ambao naweza nikafanya nao kazi itakuwa ni vizuri, kwa maana kwamba watanisaidia sasa kwenye uandaaji wa vifaa na kufanya assembling ili tuweze kufanya ile mass production, kuweza kutengeneza commodities nyingi ya ndani ya muda mfupi. Yeah. Yeah, inaweza kuwa ni solution kwa sababu hii hapa inazalisha, ni betri inazalisha umeme. Umeme ambao unaweza kutumika sehemu yoyote ile. Cha msingi ni kuangalia kwamba unapoenda kutumika umeme unahitajika kiasi gani na wewe unaandaa mtambo wako wa size gani. Kwa hiyo maana yake kama ni kwenye gari, Maana yake tunaangalia kwamba ile system inahitaji wateji kiasi gani, inahitaji wati kiasi gani, alafu tunaandaa betri au mtambo ambao utaweza kusupply ile power ambayo itatosha pale. Hapa nimeandaa power ndogo kwa ajili ya kupower hii taa, lakini kama nataka kupower feni, maana yake ni lazima niongeze mtambo ambao sasa utakuwa ni una power kubwa kidogo ya ukilinganisha na hii hapa. Kwa hiyo inaweza ikatumika sehemu yoyote ile. Yeah. Yeah, wa kwenye gari anaweza akatumia, na kwenye gari maana yake ukitaka kuongeza power, maana yake number of cells itaongezeka, lakini pia na size itaongezeka. Kwa hiyo sasa kitu ambacho yule mtumiaji atalazimika kutumia kukifanya ni kufungua ile beti yake na kureplace zile aluminium sheets ambazo tutakuwa tumeziweka. Ndio kazi pekee ambayo atakuwa nayo basi. Lakini sio kuchaji kwamba unachaji unasubiri betri lijae, hapana, ni una replace tu zile aluminium, ukisha replace basi. Yeah. Yeah, yani nawakaribisha sana waje wawe wateja wangu wa kwanza niweze kufanya nao kazi. Nitashukuru sana. Yeah, nitashukuru sana kwa sababu unajua nitafanya kazi na watu wa magari, watu wa vijijini ambao wananunua torches, watu ambao wanamiliki redio ndogo ndogo, watu ambao wanamiliki TV, umeona? Ya, wote hao nitaweza kufanya nao kazi wote hao. Contact zangu, mtu kama amekuwa interested labda kufanya communication na mimi, na simu yangu ni 0765 60 49 87. Hiyo ndio namba yangu ambayo ninaitumia. Ya, lakini kwa location kwa sasa hivi niko Manyoni hapa. Ya, niko Manyoni.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.